Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diva the Boss naona ameanza kutia huruma bwana.
Anaanza kidogo kusalenda.
Ameanza
Kwa wakati sasa anaanza kujishu.
kama Mange Kimambi kalisema hii vita ni ya miaka.
Yeye hata kama akipoa unapoza sauti, yeye ndo anaongeza sauti. Kwa hiyo hata kama akijifanya kupoa kuwa mpole, yeye ataendelea kupambana naye siku hadi ya siku, na kwamba anamharibia kuanzia kazini mpaka kwenye familia yake. Kwa hiyo yote na yote tuendelee kusubiri. Unatia huruma, huyu hapa anatia sindano, maumivu yanaendelea kwa pale pale. Kwa hiyo tutaona itaisha. Mwisho wa siku inabidi moja Diva ajishushe aombe msamaha, la sivyo yule mdada ni mtu ambaye huwa hapoi. Yaani yule akikuamulia ni mudi tu.
Waswahili wanasema sasa hivi ni kipindi cha pili na Diva na 0 Mange Kimambi 5.
Magoli 5. Kwa maana yake kinachofuata hapo ni kudhalilishwa. Kwa sasa cha msingi hapo Diva inabidi hata anamdm anaomba msamaha. Kama atapewa masharti ya kwamba kaombe msamaha public, kaposti uombe msamaha, dada Mange naomba nisamehe, mimi nimekosea, ndio niweze kusamehe, la sivyo naendelea kuchamba. Hiyo ni adhabu kubwa sana. Kiambiwa kwamba msamaha live, hapo unaweza kujinyonga.
Sasa Diva the Boss bwana amposti hapo picha yake, anakuja na kusema kwamba jamani, napigiwa simu na viongozi wakubwa sana katika hii nchi, wameniomba niendelee kufanya kazi yangu ipasavyo.
Okay. Kwa hiyo wakubwa katika nchi.
Manake mawaziri, wabunge, maana anasema kwamba nimepigiwa, jamani, napigiwa simu na viongozi wakubwa sana katika hii nchi,
Sawa sawa.
manake wabunge, wenye viti, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanamwambia Diva endelea kufanya kazi ipasavyo.
Mawaziri. Okay. Endelea. Sawa.
Wanaonijua pia vizuri wameniambia niendelee kufanya kazi yangu ipasavyo.
Kwa weledi.
Manake ni kutokana labda na maneno ya Mange Kimambi kutaka kumchafua huyo binti, lakini wanakuwa wanampigia simu viongozi wakubwa, wanamwambia endelea kufanya kazi mama.
Chafua. Encourage. Usiumishe maneno ya watu. Kwa hiyo maana yake huyu hapa anaongea na kuchafua hivi, anaandika haya na haya, lakini wewe usikate tamaa. Empambana, simama kama mwanamke, kama mwanamke shujaa, jiamini na fanya kazi. Maneno ya watu, maneno waga yapo katika maisha. Kwa hiyo maneno yasikuumishe ukashindwa kufanya kazi. Amka, pambana, timiza ndoto zako. Fanya kazi mama.
So anaendelea kwa kusema kwamba anasema the amount of love I receive, I'm like speechless. Anasema simu yangu inaita masaa 24 kutoka kwa watu ambao ni wenye majina sana na uongozi wa hali ya juu. Diva sometimes ni muongo.
Masaa 24 watu simu. Wewe
Anasema simu yangu inaita masaa 24
na watu maarufu wenye majina.
kutoka kwa watu ambao ni wenye majina sana.
Kwani sisi hatuna majina ndugu yangu? Wewe una jina kapteni? Jina lako unalo? Au unakuwa na majina sana maarufu yani.
Wenye majina, yani kwamba ukisikia mtu ana majina, mtu una jina kubwa, yani maana yake wewe unatambulika, unajulikana.
Okay.
Kwa hiyo wenye majina ni kama vile kina Alikiba, kina Harmonize, kina Barnaba, kina Kigogo, kina nani, wote hao ni wana majina.
Kigogo wana majina. Okay.
Na uongozi wa hali ya juu na watu wenye kwamba na watu wenye umaarufu wao wananipigia simu mimi.
Wananipigia simu. Fanya kazi.
Anasema my family, my baby, my fans giving me a big amount of support. Anasema people ambao wako in this situation pia nawapa pole. They know I love them. They are my parent 100%. I'm glad wako na mimi in this. Anasema hapa naandika assignment. Anasema nimepause kidogo. Fame, I'm so good. Anasema ni kitu nimechagua, I guess, yani very very good and breakable. As a woman, all I do is work, study hard, lakini vile vile kufanya business. Ndio maana huwezi kunikuta mimi club huko, sijui nina mashoga, sijui nina nini nini na mavitu vitu. Anasema mimi sio wa level hizo kabisa. Anasema anafanya kazi kwa bidii, sometimes anasahau hadi kura, but you know guys, fame. Anasema mtu unaweza kutunga uongo kwamba mtu anaweza kutunga uongo wake na kuweka public, lakini Mungu anajua kwamba sio wewe.
Wanakusingizia.
Wanakusingizia.
Okay.
Manake hapo sasa anamwambia Mange Kimambi kwamba mtu anaweza akatunga uongo wake na kukuweka public, lakini Mungu anasema Mungu ni amazing, anajua kabisa sio wewe.
Mange Kimambi.
Anasema lakini kitu kizuri ni kwamba ukijijua wewe ni nani, basi hayo mengine yote ni makelele tu. Anasema nawasalimu kwa jina la Jamhuri, asanteni Kwa kila jambo.
Kwa wale ambao walikuwa wanaandika mara alinunua, alienda Arusha kwenye shughuli, nguo yake ikaungua, wakaenda kumpa nguo ya 160,000.
Viongozi wanampigia wanamwambia piga kazi.
Fanya kazi. Wale ni uongo tu, wanakuchafua. Kwa watu wa Uber sio kwenda Clouds mara akataka kukupiga makofi, si leta hela na ushazoea kwa dhuluma, watu wanamsingizia. Watu ambao walikuwa wanaagiza si nini nini, kwani biliani. Aliagiza biliani akashindwa kulipa, wanamsingizia. Watu kwa maana kesi ni nyingi pia tuliziona kwa Mange Kimambi, watu walikuwa wanaandika kila mtu anataka kwake. Yaani huyu hapo ni mwizi kabisa. Mimi nimeshakufanyia hiki na hiki, alikuja dukani kwangu akata nifanyie hiki na hiki afu akanidhulumu hela yangu. Kwa hiyo kesi zilikuwa ni nyingi.
Anasema mtu anatunga uongo
Ili amchafue mwenzake, lakini Mungu anasema wewe hauko hivyo, na wewe nitakuinua na nitakutoa sehemu ambapo upo kukupeleka sehemu nyingine.
hivi hivi hivi, lakini unaweza kukuta kweli watu walikuwa wanamtungia. Eti mimi siamini kama yale yote yale makesi yale yalikuwa ni ya ukweli.
Huenda ndugu yangu, kwa nini sasa wewe una tatizo gani? Unajua ukiona hivyo kuna kesi nyingi, unajua wewe ukitaka kujijua kwamba mimi ni nani, upate skendo fulani yoyote kwa watu kwenye jamii, watakavyo kuongelea sema huyu jamaa kulaga anajisikia sana, huyu jamaa anavimba, huyu jamaa unajua zile ndio unajua kwamba kumbe mimi kuna mapungufu fulani. Kwa hiyo Diva huenda yeye kwa anachukulia tu ni kawaida, 2000 tu 3000 yuko kumdhulumu mtu 2000, kumbe mtu anaumia, anakuwa na kinyongo. Kwa mwisho wa siku akija anaanza kukulipua vitu kama vile.
Huyu hapa anasema kwamba mimi ndo ninachokupendea, yaani uko kama mimi Diva, nikishindwa ugomvi huwa nataja watu wazito wazito na kudai wameniomba niachane na ugomvi, yani hadi raha kiulaini watu wanaanza kunishangaa. Kwa eti nikishindwa na ugomvi nataja watu wazito wazito, viongozi wananiambia niendelee na kufanya kazi.
Ugomvi umemshinda. Manager wa benki ya CRDB benki amenipigia kuniambia kwamba hivi kama kuna deni nikulipie, lakini achana na ugomvi. Nilikuwa nataja tu watu wakubwa wakubwa tu yani. Manager mara wa nini Dawasco ameniambia niachane na mambo kama hayo. Yote nikishindwa na ugomvi.
Sasa kwamba umepigiwa simu na watu wakubwa eti alafu wakakwambiaje? Anasema wewe ndio maana unachambwa kwa kweli, eti watu wakubwa serikalini au wapi? Nikakuna wewe una mambo.
Watu wamemkataa.
Hata Diva hata mimi amenichanganya, kuna watu wakubwa hapa, watu wenye maarufu na wenye majina.
Watu wakubwa, watu wakubwa. Watu wenye majina wamenipigia. Ukisema mtu mkubwa mwenye jina nani, labda unaweza kuwaza basi Tokabu kampigia Mbowe,
Maanake pia hata hao wakubwa hao wanamfuatilia Mange.
Tundu Lissu, yani majina makubwa tu taja, yani usitaje watu wakubwa wakubwa tu by number, au taja Mbowe, Tundu Lissu, Lema, yani majina makubwa makubwa, yani wakina, yani wale Mama Samia, wakina wakina Lukamba, yani hao ndo wakubwa kina Januari, yani hao ndo wakubwa wakubwa kwenye nchi.
Mama Samia, waziri mkuu mpaka Lukamba.
Januari Lukamba, umjui? Unajua Lukamba mpiga picha?
Januari Makamba bwana.
Okay. Yeah, kashachanganya bwana. Lukamba imenikaa kichwani sana.
Bwana, kaka comment yako hapo chini, sita vitano na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.